Asante Dr. Jasmine, jiandae Mheshimiwa Juma Hamad.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika bajeti yetu hii. Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa tukio hili ambalo linaendelea katika harakati zile zile za kutetea na kulinda maslahi ya Watanzania ili maslahi haya, rasilimali zetu ziweze kuwatetea na kuwasaidia hawa wanyonge, hasa akina mama ambao tuna shida ya afya, tuna shida ya maji. Mungu mbariki sana Mheshimiwa Rais wetu, achape kazi, tuko pamoja na wewe. Lakini pamoja na haya, napenda kumpongeza Waziri wa Fedha pamoja na naibu wake kwa bajeti hii ambayo inatoa mwanga katika kumkomboa Mtanzania. Mambo hayawezi yakaja mara moja, ni taratibu, kwa hiyo tuwape muda waweze kutusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kwanza nijikite kwa kutoa upotoshaji. Nimesikiliza michango mingi, upotoshaji ni mkubwa kwa kusema kwamba maraisi waliopita na awamu hii wanaendeleza umaskini, kwamba wamechangia kulipeleka taifa hili kwenye umaskini na Chama cha Mapinduzi ndio kinachangia katika kupeleka umaskini taifa hili. Sio kweli, hii ni upotoshaji. Kwa hiyo wananchi, mimi naomba niwaambie, maendeleo yetu hadi yanafikia hapa, bajeti zetu hazitekelezwi mara 38%, mara 40%, ni kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yamekumba taifa hili tangu tumepata uhuru hadi sasa. Kwa kifupi tu napenda nieleze kwamba viongozi hawa, tukimchukulia baba wa taifa, amejitahidi sana kulitoa taifa hili katika umaskini. Juhudi zake wote tunazifahamu, lakini amekumbana na vikwazo vingi, vikwazo vya nje na vikwazo vya ndani. Kwa mfano, wakati tulipoanzisha Azimio la Arusha, tumeona wafadhili wengi sana wakiwithdraw misaada kwa sababu ya sera zetu. Wajerumani walitoa misaada, Waingereza walitoa misaada. Kwa hiyo bajeti iliyumba. Miaka ya 70, swala la oili ilikuwa kubwa sana bei yake. Export tulizotegemea zilishuka, kuvunjika kwa umoja wa East Africa na mambo mengine, vita vya Kagera, vyote hii imesaidia kuyumbisha uchumi. Lakini hawa wakoloni nao hawakutuacha wazi, wakaendeleza ukoloni mambo leo. Kila tunavyojitahidi kujikwamua na wenyewe wanatukwamisha. Kwa hiyo haya yote yanachangia katika kufanya bajeti zetu zisiwe za kutekelezwa kiurahisi. Lakini miaka 80 unashtukia tukaachana na sera zetu, tukayumbishwa tena, tukaletewa zile sera za structure adjustment policies. Tulikuwa hatujajiandaa, ndio masuala ya ubinafsishaji, uwekezaji, hii mikataba mibovu ilipoanzia. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu mmoja, ni timu ya wataalamu mbalimbali. Wataalamu hawa wanatoka wapi? Wanatoka kwenye vyama mbalimbali. Kwa hiyo tusilaumiane, tuangalie tatizo ni nini, the root cause ambayo imetufikisha hapa. Sasa tuangalie tutawezaje kujiondoa, kujikwamua kwa haya mataifa makubwa na sera zake. Sasa hivi tunashindwa kutekeleza malengo yetu, tunatekeleza malengo haya ya kidunia, ile Millennium Development Goals, sijui kuna ile 2030, 20, yote haya yanaharibu. Tunashindwa concentrate kuwaletea watu wetu mahitaji ya msingi, tunafanya mambo, lakini zote hizi ni propaganda za kizungu, lazima tuzitambue ili tuweze kuleta mshikamano katika taifa letu. Wameshatugawanya mambo ya vyama vingi, mambo ya NGOs nini, yote hii ni divide and rule ili waweze kutuharibia. Kwa hiyo serikali inapopanga, huyu anakataa, huyu anafanya hivi, kunakuwa na mvutano. Lakini kitu kingine, matatizo ya ndani, tumeona mambo ni mengi, lakini rushwa, ufisadi ndio umetupelekea taifa hili kufikia bajeti ambayo tunashindwa kuitekeleza. Pesa zinatolewa, miradi haitekelezwi, miradi hewa, watumishi hewa. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazito. Lakini je, fisadi huyu ni nani? Fisadi huyu sio wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Sio rais wala sio nani, ni sisi wa Tanzania, hasa viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuongoza taifa hili. Kwa umoja wetu ndio tumefikisha hili tatizo katika mkanganyiko huu. Kwa hiyo kama tutajitambua, tufike mahali tujitambue. Hata kama wewe unakuwa kwenye upinzani, hata kama wewe ni mwanaharakati, lakini kitu cha kwanza simamia maslahi ya taifa hili.
Wasitudanganye, wasitugawanye. Kwa mfano, mimi nilitegemea baada ya Mheshimiwa Rais, maana wale wengine mnasema walikuwa pole, walikuwa hivi, baada ya Mheshimiwa Rais huyu tuliompata, mimi nakumbuka Bunge la Katiba, kila mtu aliyesimama anasema tunataka rais atakayethubutu, rais sio mwoga, rais mzalendo, rais anayesimamia watu. Wengine mpaka wakatumia rais mwenye kichwa cha mwendawazimu, manake haogopi. Rais huyo tumempata, ndio Dr. John Pombe Magufuli, anafanya kazi kutetea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea, kwa mfano juzi wakati anapambana na hii swala la madini ambayo imechukua trillions of money kwenda huko nje, nilitegemea Watanzania wote bila kujali itikadi zetu tungemuunga mkono. Lakini hapa tunashuhudia wabunge wengine wanaunga mkono, wengine wanakataa. Kwa nini? Kwa sababu tumeshagawanywa. Kwa hiyo hali hii ikiendelea haitatuletea tija katika taifa letu. Nilitegemea wanasheria wa nchi hii wangeungana kumsaidia Mheshimiwa Rais ili kuweza kuiangalia upya hii mirika. Hivi kama mwanasheria anaweza akaungaunga akafoji akamtetea yule muuaji kwa kutumia hizo sijui technical nini, kwa nini wasiungane ili kumsaidia Mheshimiwa Rais kutengeneza na kutetea haki zetu ambazo zimepotea tunazidai? Badala yake tunaanza kubeza. Kwa hiyo hili taifa, mimi nasema tukifikia hii mgawanyiko huu kwamba kwa sababu serikali hii labda ni ya Chama cha Mapinduzi, mimi niko huku, hatutafika. Na hizi ni mbinu na ni propaganda za mabeberu ili watugawanye, waendelee kutunyanyasa na kuchukua rasilimali zetu. Watanzania wenzangu, tuamke, tujitambue sasa ili tuweze kuhakikisha rasilimali zetu tunazilinda. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi sasa kwa upande wa bajeti. Bajeti yetu ni nzuri. Kwa mfano kumkomboa mkulima na tozo mbalimbali, lakini mimi nilikuwa nazungumzia swala la majengo, kodi ya majengo. Nia ni kuondoa umaskini, lakini sasa kidogo nina wasiwasi pale kwamba imewekwa flat rate ya shilingi 10,000 na shilingi 50,000 kwa nyumba ambazo hazijathaminiwa. Lakini mimi nilikuwa naomba, je, hizi zikithaminiwa ina maana kodi itakuwa juu zaidi? Nilikuwa naomba ushauri wangu, nyumba za kuishi. Leo mtu yuko kazini au amefanya biashara au leo ni mbunge, umepata mkopo katengeneza nyumba nzuri, baada ya hapo huna kazi, biashara ilikufa, alafu nyumba ile sasa imethaminiwa ulipe milioni labda 300,000, 400,000. Hii itaishia kwamba huyu mtu atanyang'anywa ile nyumba kwa sababu ile nyumba haizalishwi. Ushauri wangu kwa serikali, nyumba za kuishi zote contribution ni lazima katika kuleta maendeleo, iwepo kati ya hiyo hiyo, kati ya shilingi labda hata 2,000 kwa zile ambazo vigezo vyake viko vya chini, labda mwisho 50,000, ili watu waweze kuafford. Otherwise tutaenda kuuza nyumba za wananchi ambao sasa hivi kazi ni bure. Nasema huyu ana mtoto, watoto wenyewe kazi hakuna, tunao majumbani, kwa hiyo tutaishia kuendeleza umaskini. Bora mtu awe na nyumba yake, asubuhi anajua akagange vipi. Lakini mimi nashauri serikali hivyo. Swala la maji ni muhimu sana katika kustimulate maendeleo. Kwa hiyo tunaomba sana, akina mama wananyanyasika, watoto wetu wa kike wananyanyasika, wanapigwa, wanabakwa, ndoa zinavunjika kwa sababu ya maji. Kwa hiyo tunaomba serikali bajeti ya maji hii, na waunga mkono wenzangu kwamba ile shilingi 50 iongezwe ili akina mama waondolewe hii adha, kwa sababu pia hata watapunguziwa muda. Time factor ni muhimu sana katika swala la maendeleo. Watapata maji jirani, lakini watafanya na shughuli nyingine za uzalishaji na mambo mengine. Lakini swala la mazingira linatukosti sana katika nchi yetu hii. Wote tunashuhudia mazingira sasa hivi yanaharibiwa mno. Tunaomba serikali ihakikishe kwamba
Asante. Mheshimiwa Juma Hamad, jiandae Mheshimiwa Kubenea.
Payuka, ukizungumza hoja washangilii kwa nini? Ukipayuka watoto wanakushangilia, ukizungumza hoja washangilii bwana.
Zote.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.